Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa na taifa la Mungu, tunaendelea na tafakari zetu za kila Jumapili, tafakari ambazo zinalenga kututafakarisha neno la Mungu ili tuzidi kumfahamu Kristo. Tafakari hii italenga sherehe ya Ekaristi Takatifu, au kwa maneno mengine sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hii kwa kweli ni moja ya sherehe kubwa kabisa katika kanisa inayomhusu Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, kwa sababu kama tunavyofahamu, Yesu alituachia sakramenti ya Ekaristi Takatifu, ambayo katika Ekaristi Takatifu Yesu mwenyewe ndiye uwepo wetu kati yetu. Yesu ni wazi alijua mateso yake, na kweli akateswa, akafa na akafufuka, na baadaye akapaa mbinguni. Lakini si kwamba hayuko nasi, yuko nasi katika sakramenti, lakini kwa namna ya pekee katika mwili na damu yake ambayo ni adhimisho la misa hii takatifu. Na sehemu nyingi kama ambavyo tunafanya mara kwa mara sherehe ya Ekaristi Takatifu, huwa tunafanya mambo makubwa sana. Kwanza kuna adhimisho la misa takatifu, lakini baada ya hapo sehemu nyingi wanafanya maandamano. Tunafanya maandamano kupita kwenye mitaa yetu tukimshangilia Bwana wetu Yesu Kristo, kuonesha imani yetu katika Bwana huyu wetu Yesu Kristo. Na hii tunaionesha katika kutembea kwetu, tukifurahi, tukimshangilia. Ni kama alama yetu ya nje kuonesha kilicho ndani. Na ndio maana utaona sehemu nyingine watu wana maua, watu wanashangilia, wengine wanapiga ngoma, lakini kila kinachowezekana, mashangilizi yanayowezekana katika eneo husika, basi wanafanya hivyo. Lakini wakati huo tunapotembea, kwa mfano, tunaandamana katika sherehe ya Ekaristi Takatifu baada ya misa, basi ni tendo la ibada. Ndio maana katika maandamano hayo basi unakuta tunasali, pengine watu wanaimba, wengine wanapiga ngoma. Yote hiyo ni kumshangilia na Bwana wetu Yesu Kristo, lakini vile vile kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kitu cha pili katika utangulizi huu ambacho ningependa kukiongelea ni kwamba hii sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ndicho kiini kabisa cha imani yetu kama Wakristo, kama Wakatoliki. Na ni kwa sababu kama nilivyogusia mwanzo, hii sherehe inamhusu Yesu mwenyewe. Kusema kweli, kama ungetoa Ekaristi Takatifu katika kanisa Katoliki ukaitoa, sasa nadhani tungelifanana basi labda na madhehebu mengine ambayo hayaamini au hayana ibada au kwa menyewe basi Ekaristi Takatifu si kitu ambacho ni cha umuhimu sana. Na ndiyo maana hata katika maisha yetu ya kila siku watu wanaadhimisha misa takatifu kila siku, watu wanashiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo kutokana na umuhimu wake. Hayo ndiyo maneno machache ambayo ningependa kuyasema kwenye utangulizi huu. Twende moja kwa moja kuangalia masomo yanayotuongoza katika mwaka huu A wa kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya ya 2 mpaka ya 3 na aya ya 14 mpaka 16a. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya ya 2 mpaka ya 3 na aya ya 14 mpaka 16a. Somo la pili linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 10 aya ya 16 mpaka 17. Na Injili ni ya Yohane sura ya 6 aya 51 mpaka 58. Tafakari yangu ya leo itagusa Injili, lakini vile vile na somo la pili. Lakini nianze na somo la Injili. Yesu aliwaambia Wayahudi, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, Awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababu walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wana taifa la Mungu, tumesikiliza haya mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, na maneno haya tuliyosikia kutoka hii Injili ya Yohana sura ya 6 aya 51 mpaka 58 yanatuonesha moja kwa moja kila ambacho tunakilenga katika sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu mwenyewe anasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Yesu mwenyewe ambaye tunamsherekea leo, Yesu mwenyewe ambaye yuko katika maumbo ya mkate na divai, kweli ndiye chakula chenye uzima. Ni chenye uzima, lakini uzima wa kimungu, uzima wa kiroho. Hiki chakula cha kawaida tunachokula kila siku, vinywaji tunavyokula, hivi vinatuletea uzima, lakini uzima wa kimwili, kwamba tuendelee kuishi, tuwe na afya nzuri. Na ndiyo maana tunakula, vinginevyo tutadhoofika na mwisho wa mwisho tusipokula tutakufa. Sasa Yesu kama chakula kilichoshuka kutoka mbinguni ni zaidi ya chakula hiki cha kimwili, ni chakula cha kiroho, chakula cha kimungu ambacho kinatupelekea kupata uzima wa milele. Kwa sababu Yesu alipokuja ulimwenguni akahubiri neno la Mungu, baadaye akatufia msalabani na akaenda kwa Baba kwa kupaa mbinguni, kurudi kule alikotoka. Ina maana kwamba na sisi anapotulisha mwili na damu yake, tunaposhiriki mfano misa takatifu, tukala mwili wake tukanywa damu yake, tunaziandaa roho zetu kwanza kabisa kwa maisha ya sasa, lakini vile vile kwa maisha ya baadaye. Lakini anasema hivi katika mstari huu wa 52 huo, anasema mtu akila chakula hiki ataishi milele. Kuishi milele maana yake nini? Kama nilivyogusia kwamba tunapokula vyakula hivi vya kawaida, vyakula hivi vya kila siku havitufanyi tuishi milele. Hapana. Ndiyo maana baada ya muda tumekuja duniani, lakini baada ya muda tutatoka hapa duniani. Hata kama tunaishi miaka 50, 100, 200, kama basi inawezekana, lakini hatutatoka duniani. Kumbe chakula cha hapa duniani tunachokula ni cha maisha ya hapa duniani ambayo yataisha. Lakini Yesu ni chakula cha kinachotuletea uzima wa milele. Maana yake tunapoishi kadri ya mapenzi ya Mungu, kadri ya maongozi ya Injili, tukajishikamanisha na Bwana wetu Yesu Kristo, tukala mwili wake na kunywa damu yake vile vile katika hali safi, maana yake tunaziandaa roho zetu kuishi milele. Kwa sababu roho zetu tunapokufa si kwamba basi roho inaishia hapo, inaendelea kuishi milele. Sasa kama tumejishikamanisha na Bwana wetu Yesu Kristo anayetupa uzima wa milele na kwa kushiriki mwili na damu yake, basi hapo roho zetu zitapata uzima wa milele. Na anasema kwamba mtu anayekula chakula hiki na yeye ataishi milele. Na anasema wazi kwamba chakula anachokitoa ni mwili wake na damu yake. Basi lakini maneno hayo yanawakwaza hawa Wayahudi. Wanasema kwamba awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake tule? Ni wazi hawakuwa wameangalia mbali. Na hata sisi ni wazi sasa hivi hatuwezi tukasema tunaweza tukala mwili wa mtu, hapana. Ila Yesu alikuwa anamaanisha kitu ambacho ni zaidi ya yale maneno anayoyaongea. Kwa hiyo tuinywe damu yake, tule mwili wake ili tuweze kupata uzima wa milele. Sasa baada ya kusema maneno machache ya kuongelea hili somo la Injili, Tunajifunza nini tunaposherehekea sherehe hii ya Bwana wetu Yesu Kristo? Mimi kitu cha kwanza ambacho ningependa kuongelea kwa umuhimu wake ni juu ya kushiriki Ekaristi Takatifu katika maisha yetu kama Wakristo. Wapendwa na taifa la Mungu, ukiangalia watu wanaoadhimisha, au tuseme hivi, ukiangalia watu ambao wanashiriki misa takatifu na ukaangalia idadi ya watu wanaokuja kukomunika, ni vitu viwili tofauti. Angalau tunaona wazi kwamba si watu wote ambao wanashiriki misa takatifu ambao wanaenda kukomunika. Kuna wengine wanakuta wakati wa kukomunika wamekaa, wametulia na kadhalika. Lakini kimsingi tunapaswa tunaposhiriki misa takatifu tushiriki kula mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo na kunywa damu yake Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa watu wengine unakuta labda wana sababu zao. Mtu anasema sijajiandaa, mtu anasema siko tayari kushiriki Ekaristi Takatifu. Thamani ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ni kubwa sana. Watu tungelijua ile thamani hiyo, pengine tungefanya chini juu, hata kama tuna vikwazo vya namna gani vinavyosababisha tusishiriki, tungefanya chini juu vikwazo hivyo tuviondoe. Lakini kwa nini vikwazo hivyo hatuviondoi? Mtu anasema nina kikwazo mimi sijajiandaa. Kwa nini usijiandae? Kama una shida ya kiroho, kama unatenda dhambi ya mauti, kwa nini usiende kuungama ukaisafisha roho yako? Lakini ukiangalia sisi binadamu, wakati mwingine tunajitengenezea vikwazo ambavyo vinatusababisha tushiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, vikwazo ambavyo havina msingi wa aina yoyote. Huwezi ukalinganisha maisha yako, huwezi ukalinganisha hicho kikwazo ambacho unataka uendelee kukumbatia na thamani ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kama hatuko tayari kuachilia, kama hatuko tayari kusema kwamba hiki kikwazo nakiondoa katika maisha yangu, kama kuna dhambi ambayo tunaona tunaitenda na inatufanya tusishiriki mwili na damu yake Bwana wetu Yesu Kristo, hebu achilia, tubu, achana na kitu hicho na kikwazo hicho, ili uweze kushiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nishasema katika moja ya mahubiri yangu, mfano tu mdogo. Hivi padre pale kanisani angelikuja labda na chombo, anaadhimisha misa, alafu wakati fulani anasema kwamba kila mtu aliyeingia hapa kanisani anayeweza, ambaye ameshiriki, unakuja pale, padre anakupa 10,000, alafu unaitikia amina, anasema 10,000, unaitikia amina, unaenda. Hivi watu waliokuja mle kanisani wangapi wangelibaki bila kuja kuchukua hiyo 10,000? Nina imani wote wangelikuja. Unakuja unapewa 10,000 amina, 10,000 amina. Nina imani kuna watu ambao wangehudhuria misa hata tatu, hata kwa maparokia kadiri inavyowezekana, mtu apate misa hata 5 au 6 aweze kupata hizo 50,000 kabisa. Sasa kama tunaweza kufanya vitu vya namna hiyo, vitu ambavyo hizo 10,000 na thamani ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, unaweza, kuna ulinganisho wote? Hakuna ulinganisho wa aina yote. Ndugu yangu, hebu tambua thamani ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo na shiriki Ekaristi Takatifu unapohudhuria misa. Kitu cha pili nataka nikitoe kwenye somo la pili ambalo linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto, ile sura ya 10 mstari wa 16 mpaka wa 17. Paulo anasema hivi: kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote tumepokea sehemu ya ule mkate mmoja. Kwa hiyo huu mstari, kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Sisi tunaunda kanisa. Tunaposema kanisa, kimsingi si jengo. Kanisa sawa, inaweza ikawa jengo upande mmoja, lakini maana nyingine ya kanisa ni sisi wale watu wote tunaomwamini Bwana wetu Yesu Kristo, tunafanywa kuwa mwili wake Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa hiyo basi, tunapokula mkate huu mmoja, tunapokunywa damu yake Bwana wetu Yesu Kristo, mkate mmoja nikimaanisha si mkate kimsingi, ni mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo, basi tuendelee kuwa na umoja. Nikitaka kusema kwamba kuna uhusiano mkubwa wa kushiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo katika misa, lakini na umoja wetu tunaopashwa kuwa nao kama Wakristo. Kama kwa mfano huko nje tunaishi maisha ambayo si ya umoja, maisha ambayo hayana umoja, tunatengana, tuna chuki na kadhalika, basi maana yake tunakuwa tunamdanganya Mwenyezi Mungu. Maisha yetu inabidi yawe maisha ya umoja. Lakini pointi ya tatu ambayo ningependa kuiongelea leo ni ile ambayo inahusiana na maandalizi yetu ambayo tunapaswa kuwa nayo tunapotaka kushiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Paulo anaendelea kusema ni wazi kwenye barua zake, anasema kwamba mtu anayekula mwili wake na kunywa damu yake bila maandalizi ambayo ni mazuri, basi anakula hukumu. Katika parokia ambazo nimefanya kazi, nakumbuka ni moja ya masuala ambayo yanaulizwa kwamba hivi nikishiriki kwa kula mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo na kunywa damu yake ya Bwana wetu Yesu Kristo, labda nimetenda dhambi, je, baadaye siwezi nikaungama? Hapana. Kama hatujajiandaa vizuri kiroho, tusishiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nakumbuka kipindi fulani nilikuwa na semina katika moja ya parokia nilizokuwa nafanya kazi. Katekista mmoja akauliza akasema kwamba mimi ni katekista, navaa kanzu, ni kiongozi wa watu. Hivi mimi nikishiriki misa takatifu, nisipokomunika watu watanielewaje? Kwa naona kwamba asipokomunika watu watamuona labda ni mtu mwenye dhambi. Kwa hiyo maana yake mtu analazimika akomunike akiwa na dhambi kwa hofu ya watu ambao wamekusanyika pale. Ndugu yangu, nakwambia hivi, kama unaona una dhambi ya mauti, dhambi kubwa, hudhuria misa, usishiriki Ekaristi Takatifu. Kwa sababu pale ni kama unatenda, sio ni kama kimsingi, unatenda dhambi kubwa. Tushiriki Ekaristi Takatifu wakati tumejiandaa vizuri kiroho. Na ndiyo maana nasema kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya Ekaristi Takatifu na sakramenti ya kitubio. Sakramenti ya kitubio inatuandaa, inatufanya tuwe safi kiroho ili tuweze kumpokea vizuri Bwana wetu Yesu Kristo katika roho zetu. Wapendwa, kwa leo ni washirikishi hayo, lakini seme kwamba sherehe hii ni kubwa sana. Hebu tuendelee kuipa thamani yake. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ni uzima wetu. Kumbe tushiriki tukiwa katika hali nzuri, na tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuachia zawadi hii, Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametuachia zawadi hii kubwa katika maisha yetu, na tuipe thamani yake. Nikutakie ushiriki mzuri wa sherehe hii. Tumshangilie Bwana wetu Yesu Kristo. Neema na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.